Baada ya mchezo wa kimataifa kati ya Tanzania dhidi ya Niger katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, kocha msaidizi wa timu ya taifa Niger ameweza kumwambia kocha wa timu ya taifa Tanzania kwamba katika mchezo wa Niger dhidi ya Uganda, mchezo huo wao wataweza kuwaachia Uganda washinde ili Tanzania asifuzu AFCON kwa sababu hawajaridhishwa na matokeo ambayo yamepatikana katika dimba la Benjamin Mkapa. Na nukuu maneno ambayo ameyasema kocha wa timu ya taifa ya Tanzania baada ya kuweza kuambiwa na kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Niger. Na nukuu, baada ya mchezo kocha msaidizi wa Niger ameniambia wataenda kufungwa na Uganda kwa sababu hawajafurahishwa na matokeo yetu ya sisi kushinda. Amesema wanaenda kuwaachia Uganda mchezo wa mwisho ili wao ndio wafuzu AFCON. Nafikiri hii sio sawa na sio fair play. Tunabidi tuliwasilishe hili mapema kwa mamlaka husika. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ya kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche aliyoweza kuambiwa na kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Niger kwamba watakwenda kuwaachia Uganda ili Tanzania isifuzu AFCON. Ikumbukwe tu ya kwamba tayari Algeria ameshaweza kufuzu AFCON, lakini Tanzania na pointi 7, Uganda na pointi 4, na tena Tanzania anadaiwa goli 1 na Uganda anadaiwa magoli 3. Ikiwa Tanzania akipata draw katika mechi dhidi ya Algeria, basi Tanzania atafuzu moja kwa moja hata kama Uganda akiweza kuachiwa, kwa sababu atamzidi pointi 1 Uganda. Lakini ikatokea Tanzania akafungwa na Uganda akaachiwa akashinda goli zaidi ya 3, hivyo basi tayari Uganda anaweza akaenda AFCON. Na ikumbukwe tu ya kwamba mechi hizo zinapigwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 na majira ni saa 3 kamili za usiku. Zote zinapigwa kwa pamoja ili waweze kuepusha masuala ya kuweza kupanga matokeo. Je, upi mtazamo wako kuhusiana na kauli ya kocha msaidizi wa timu ya taifa Niger? Andika hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwili Musa.